Mlioko kule sogeni, njooni huku mbele, njooni huku mbele, mlioko nyuma. Tafadhali njooni huku mbele, mlioko nyuma njooni huku mbele. Haya sasa. Haya, pungeni mikono kumpokea, punga mikono kumpokea. Punga mikono kumpokea Mheshimiwa Mbowe. Punga, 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 punga mikono, punga. Haya, twende. Haya sasa, mumpokee na kupunga mikono. Punga, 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 punga. Haya, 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 haya. Twende.
Katiba mpya. Katiba mpya. Nakupenda sana.
Haya sasa, mwenyekiti ameshuka. Mheshimiwa Freeman Mbowe ameshuka sasa.
Tume huru.
Mheshimiwa Freeman Mbowe sasa ameshuka akiwa ameambatana na mwenyekiti wa kanda kaskazini Godbless Lema. Hebu nisikie kelele na shangwe la watu wa Haydom.
Asante. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu, karibu Haydom. Karibu Haydom. Ninajua safari ya leo imekuwa ndefu na mikutano mingi, na moja kwa moja tutakwenda kuanza mkutano wetu, na nimlete mchungaji Fiso aweze kutufungulia mkutano na kisha tutaendelea. Karibu.
Jamani, mimi sitasema peoples, nitasema Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, hebu piga makofi mengi sana, siku hii ambayo tulisubiri sana. Asante sana kwa sababu wakati wote tumekuwa kumwomba Mungu. Naomba nimwombe Mungu kwa ajili ya viongozi wetu ambao wamewasili tayari. Tuliwasubiri tangu siku ile tulipopata taarifa. Basi naomba nimwombe Mungu. Baba mbingu na nchi, kwa jina la Yesu, kwanza kabisa ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyejaa upendo, ni Mungu wa ukombozi wakati wote, na hata sasa bado, hata nyakati zile za zamani zile dunia ilipokuwa imefungwa na giza, Yesu Kristo ulikuja hata ukaleta ukombozi wa mwanadamu kukombolewa, na hata sasa umekuja ili hatimaye hata hawa ambao umewaandaa ili kuleta ukombozi tena katika nchi yetu. Ninakusihi mkutano huu Mungu ukapate kuonekana, ukapate kutufunika, na zaidi ya yote fungua mioyo na ufahamu wetu tupate kuelewa kile ambacho amekuja nacho, namna yote mioyo kufubaa ikapate kufunguka, ili tupate uamsho upya, tupate kuelewa yale yote. Adui shetani siku zote kazi yake ni kushindana. Ninakusihi viongozi hao endelea kuwafunika na kuwalinda wanapofanya kazi ngumu namna hii. Shetani wakati wote atafurahi kuona jambo hilo jema linalofanyika, atatafuta kuangamiza, atatafuta kuleta ajali, atatafuta kuleta mauti, lakini Mungu wakati wote, Daudi akasema katika Zaburi ya 35 akasema, Bwana usimame unipigane. Pale akasema mwanzoni, teta nami, teta nao wanaoteta nami, pigana nami wanaopigana nami. Vivyo hivyo upigane na wale watakaopigana nao, usimame nao watasema tutanyamaza kimya, ili wewe Mungu usimame. Asante kwa sababu mkutano wote huu utaubariki kwa namna kipekee, na tunakwenda kupokea kile chema kwa utukufu wako mkubwa, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Amen. Wote sema Mungu yupo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, mwenyekiti wetu, karibu Haydom. Mwenyekiti wa kanda, karibu Haydom. Mkuu wa operesheni hii ambaye tumekuwa naye hapa toka kwenye maandalizi ya mkutano huu, Mheshimiwa Salum Mwalimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla haujafika viongozi wa eneo hili walipata fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo wamezungumza, na hivi punde tu nitamleta mwenyekiti wa kanda moja kwa moja ili aweze kuhutubia. Lakini tulipofika hapa viongozi wamenipa maneno haya niyasome na niyaseme mbele yako. Na natambua wenzetu viongozi wako kwenye mikutano mingine, kwa hiyo waliniachia ujumbe huu ni useme mbele ya watu hawa. Hizi ni kero za watu wa Haydom. Wameziandika kwa kifupi tu. Kwanza, kituo cha afya hakina vifaa vya matibabu na ukosefu wa umeme. Hii ni kero au si kero jamani? Haya, la pili, upimaji wa ardhi, ploti za umma kuuzwa mara mbili mbili na maafisa ardhi, hususan maeneo ya stendi mpya na stendi ya kata, imekuwa kero kwa wadau. Hii ni kero si kero? La tatu, Haydom hatuna soko maalum. Kina mama wanapanga bidhaa barabarani na bado wanasumbuliwa. Ushuru imekuwa kero, ushuru mpaka kwenye kuku. Hili mnasemaje? Ni kero eh? Michango ya maendeleo isiyokuwa na kikomo, michango ya miaka 6 nyuma, 5, 4 iliyopita, watu wanapelekwa mahakamani kwa michango iliyoisha muda wake. Hii ni kero, sio kero? Haya, CCM na serikali yake dhalimu wamepora maeneo ya umma kwa nguvu, wameyachukua yamekuwa ya kwao. Ni kero, sio kero? Haya, lingine, CCM kugeuza ofisi za serikali kuwa ofisi za chama chao na kuweka bendera ya chama chao, na hili linawakera. Ni kero, sio kero? Wachimbaji wadogo kusumbuliwa, kulipishwa kodi kubwa na hawaruhusiwi kodi zinazostahili. La mwisho, mfuko wa jimbo imekuwa mali binafsi ya mbunge, kwani kuanzia mwaka 2016 mpaka leo hawapewi taarifa ya mfuko wa jimbo. Hiyo ni kero au sio kero? Hayo ndiyo mambo ambayo watu wa Haydom wamesema tuyaseme mbele yao. Mwenyekiti wa kanda Godbless Lema, karibu. Naomba mumpige makofi anapokuja mwenyekiti wa kanda.
People, nilitaka nimsimamishe katibu wa kanda asisome hizo kero, kwa sababu kero moja moja, CCM ni chama tawala. Hiyo ni kero, sio kero? Sasa kama CCM ni chama tawala, hizi nyingine si zitakuja tu. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama wa taifa, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar, viongozi, katibu wa kanda, viongozi wote wa wilaya hii ya Mbulu vijijini, ninahutubia tena hapa leo nafikiri mara ya tatu, na na mambo ya msingi sana ya kuongea hapa. Mbunge hapa bado ni ule ule wa sarakasi, ni ule boya, sio? People, ndugu zangu, nataka tuwe serious kidogo. Wabunge wote wa CCM mimi nimewabatiza majina yao, wanaitwa maboya. Hata huyu ni boya tu. Boya ni kitu ambalo alijua linataka kuzama, alijua linataka ku Angalia. Samia ale ndio, Samia asile ndio, sitoka zao kule bungeni. Nataka niwafundishe nini maana ya mbunge. Mbunge ama rais, mwajiri wake ni mwananchi. Nyie wote mlipaswa kuingia ndani ya bunge, lakini kwa sababu hatuwezi kuwa na nyumba kubwa ya kubeba watu milioni 64 mpaka 70, miongoni mwetu tunakuja kushindanishwa. Mumtafute mtu mmoja atakayekenda kuwawakilisha nyie katika mambo yenu ya maisha, mipango ya maendeleo, afya, elimu na future ya watoto wetu na future ya wazee wetu na future yetu tutakapokuja kuwa wazee. Maana yake kiinua mgongo, kikokotoo, maisha ya polisi ya kistaafu, maisha ya nesi, maisha ya daktari, mtoto wetu anavyokuwa huyu ataishi wapi, miji kupanga, ndio kazi ya mbunge. People. Sasa badala yake CCM ina wabunge ambao kazi yao ni kumpigia Samia makofi. Mbunge anapaswa kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wake. Yaani kama nyie mnapigwa risasi, mbunge anatakiwa akae mbele aseme you don't kill my people, labda uniue mimi. Yaani mbunge ni kama mama anavyojifungua mtoto alafu aje mwizi atake kumnyang'anya mtoto, mama atakufa na mpigania mtoto. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawana sifa hiyo kwa 1%. 1%. Na nchi hii inaendelea kuwa maskini kwa sababu hatuna wawakilishi wanaojali maisha ya watu. Ndugu zangu, mmeona tumekuja na helikopta, mkutano wa sita huu. Tumeanza hii kazi siku 4 zilizopita toka Jumamosi, na kesho tunaanza saa 3 asubuhi tunaingia jimbo la Hanang. Tutalala Kateshi kesho, mkutano mkubwa kama huu. Tutafanya mikutano 135 majimbo 35 ya kanda ya kaskazini, mkoa wa Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Sio kazi rahisi, nisikilizeni mniamini. Kukaa huko hewani kuanzia asubuhi mpaka jioni sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, ni kazi ya mashaka sana. Kila mara wazazi wanakuwa na wasiwasi, mama anapiga simu kila mara, Mwanangu hujambo? Mama, mbona salamu zimekuwa nyingi? Anajua huko kwenye helikopta. Bahati mbaya yake hiyo, anakuja mchungaji anasema Bwana aliitwa na Bwana ametwa na jina la Bwana libariki. Bahati mbaya yake. Na ni gharama kubwa kweli kuzunguka na helikopta. Lisali moja la helikopta ni karibu milioni 12 ya Tanzania. Ukichukua hela ya kukodisha, hela ya mafuta, gharama za vijana, ni almost milioni 12. Kwa nini tunatumia hiyo pesa kufika Mbulu vijijini katika maeneo yote muhimu? Ni kwa sababu wito tuliobeba una maana kubwa kama tukijadili pamoja, mkatuelewa, mkafanya kazi ya kulibadili na kulikomboa taifa hili kuwa kazi nyepesi. Hapa watu wote walioko mbele hapa wote wameshapita kwenye masaibu. Mwenyekiti Mbowe ametoka jela hivi karibuni. Kati akiwa jela mimi nilikuwa Canada. Mimi nilikimbia nchi. Mimi nilisikia sauti ya Bwana, Lema, chukue mama na mtoto, toke Tanzania uende mpaka nchi nitakao kuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita. Siku moja mwenyekiti, mimi people, mimi nikasema, ninamwambia mke wangu tunaondoka, nimesikia sauti ya Bwana. Mwambie basi na mwenyekiti. Nikamwambia anaweza akamwambia na mwenzake huyu, mimi nikakatwa kichwa. Nikakimbia. Nikakimbia tukakamatwa Kenya Kajiado na komando wa Kenya kwa amri ya Rais Uhuru. Nikajua ni maisha. Kaambia mke wangu, sikiliza, nikirudishwa Tanzania naenda kuuawa. Wewe usirudi. Nenda mbele utakutana na Mungu. Saidie kulea watoto. Maisha magumu. Mwenyekiti baadaye naye akawa anataka kula kichwa. Naye akanikuta Nairobi. Nikampokea. Nikamwambia bro, sasa mbona ulitufundisha hii kazi inakuwaje? Yeye akaenda Dubai. Lissu akataka kuuawa, akakimbilia ubalozi wa Ujerumani. Akakimbilia Ubelgiji. Kaenda Ujerumani, Ubelgiji, mimi nikaenda Canada, mwenyekiti akaenda Dubai. Baadaye sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anatafuta roho yako na watoto na mama hayupo, yuko Chato. Sasa unaweza kufikiria kurudi nyumbani. People, people. Sasa nafikiria kurudi nyumbani, wakamkamata bosi. Bosi akapewa kesi ya ugaidi. Nikasema Mungu, nafanyaje hapa? Kumbe bosi ndio anakwenda kufungua milango. Bosi akatoka jela, akaenda kukutana na rais mpya, yakafanyika maridhiano, tukaambiwa sasa, akatupigia simu, sasa mnaweza kuja nyumbani. Tukaja nyumbani. Tumepitia mapito mengi. Mwenyekiti ameshakuwa mfungwa, amekuwa mahabusu wa muda mrefu, amewa vituo vya polisi vingi, amekoswa kuuawa Arusha. Mimi na yeye tumepigwa bomu, amekufa watu watatu. Mimi nimekosa kuuawa mara 150. Nimeenda mahakamani 2015 mpaka 20, achana huko nyuma, mara 4 kila mwezi, miaka 5 mfululizo. Hatukuweza kufanya biashara, maisha yalikuwa na magumu mpaka tukakimbia nchi. Lakini bado hatujakata tamaa, tunaendelea kuubeba wito, tuje mbele zenu. Tunabeba wito kwa ajili ya watoto hawa, sababu nyie hamwelewi. Nyie bado mmechagua CCM kwa pombe na nyama. Nyie bado mmechagua CCM kwa uniform, kwa t-shirt, kwa kaptula, kwa kimarapa. Tunaongea kwa niaba ya watoto. Hawa watoto watakuja kuchapa makaburi fimbo. Walikuwa wapi wazazi wetu wakati nchi inaharibika? Walikuwa wapi wazazi wetu wakati nchi inakuwa maskini? Watu leo ni maskini, hali mbaya. Vijana wote wameishia kuwa madereva bodaboda, hakuna viwanda, hakuna mashamba, hakuna uchumi. Dada zetu wote wanakwenda mjini, wanakuwa madada poa, machangudoa. Hali ni mbaya. Wote hapa nyie mnavaa mitumba ni mnajitia moyo, hii nguo ya original. Chupi ya mwenzako iliyovaliwa Ulaya haiwezi kuwa original. Huo ni umaskini man, umaskini. Dar es Salaam watoto wa kike wadogo Wanashikwa wa chuo kikuu, wanakamatwa, wanauza miili yao. Msiwaite machangudoa, waombeeni rehema kwa Mungu. Wanalazimishwa na umaskini. Vijana wanaamka asubuhi, hawana cha kufanya, wanakunywa pombe asubuhi, wanatoa lock. Leo nchi hii vijana wanaoumwa figo ni kati ya miaka 15 na 40. Kuna wagonjwa wengi wa figo na maini, watoto wadogo, kwa sababu ya pombe. Kwa umaskini umefanya wamepoteza matumaini, wamekuwa walevi, wanakula madawa kulevya, dada zetu wamekuwa machangudoa, alafu mnacheka na CCM. Shindwa huyu. Alafu mtumishi wa Mungu mliomba hapa, baadaye mnaenda kanisani mnaanza kukemea umasikini kwa jina la Yesu. Mimi Yesu kanituma leo niwaambie, umasikini haukemewi kwa jina la Yesu. Kemea CCM. Umasikini unakemewa kwa kazi, mipango mizuri ya uchumi na maarifa. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hali ni mbaya. Tumetoka Bashnet. Bashnet kuna ziwa la chumvi. Nchi hii inaagiza chumvi Kenya ya zaidi ya bilioni 30 40 kila mwaka tunaagiza chumvi Kenya. Kahana kuna chumvi, Bashnet kuna chumvi. Acheni upumbavu ya CCM. Fungua kiwanda cha chumvi Bashnet, zuia chumvi kuingia. Watu watapata ajira, chumvi itakauzwa itatoka Manyara, watu watapata kazi, watapata ajira, watu watakuwa matajiri. Hapa Hanang CCM wameua mashamba ya ngano. Leo tunaagiza ngano ya bilioni 600 mpaka 700 kila mwaka, Ukraine na Uarabuni. Hanang kulikuwa kuna mashamba ya ngano. Nafco, asante, asante kama Nafco. Nafco, asante sana. Yalikuwa ni mashamba ya partnership ya Wakanada na Watanzania. Nyerere amekufa. Ngano ya bilioni 900, 1000 Canada, Ukraine, Uarabuni. Mmeua mashamba ya ngano. Ungefanya kilimo cha ngano Hanang, pesa bilioni 700 ikawa imebaki Hanang. Hanang ingekuwa kubwa kuliko Dar es Salaam. Wapumbavu wa CCM. Na CCM kama mko hapa, nikiwaita nyinyi wapumbavu mjisikie vizuri, kwa sababu nataja sifa yenu ya msingi. People, Manyara yote, mwenyekiti alivyokuwa hewani Mbulu, ndugu zangu, Manyara yote inaota kila kitu. Inaota mbaazi, inaota uwele, inaota ulezi, mahindi, alizeti, inaota mchele. Ndugu zangu, alizeti nchi hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaagiza mafuta ya chakula zaidi ya bilioni 700 kila mwaka kutoka mataifa ya nje. Nchi hii Babati, Manyara yote alizeti inaota, Katavi inaota, Songwe inaota, Njombe inaota, Mwanza inaota, Kagera inaota, Mbeya inaota, kila mahali inaota. Wameshindwa kutoa mikopo, mikopo ya kimiradi. Unampa mkopo hela leo, unaanza kudai mkopo wake baada ya miaka 5. Alime kwa uhuru, ananunua matrekta, unaondoa ushuru, anatengeneza, analima. Viwanda vya mafuta vinatengenezwa. Viwanda vya mafuta vikitengenezwa kwa kanda 10, kiwanda kimoja kinaweza kaajiri zaidi ya watu 3,000. Viwanda 10 ni watu 30,000. Ungetoa bodaboda barabarani. Magugu hapo kuna mchele. Mchele wa Magugu ni best rice, ni mchele bora duniani. Ule mchele unaishia Arusha, unaishia Dar. Ukichukua mchele wa Magugu leo ukapeleka Marekani, kilo moja ni dola 10, dola 8. Dola 10 kilo moja ni karibu shilingi 25,000 ya Tanzania. Maana yake gunia la kilo 100 utauza Marekani milioni 2,500,000. Ungekuwa na serikali makini, ingeenda kwa wakulima Magugu, ingewaambia chukueni mitaji hii, lima mashamba eka 100,000, 200,000, 300,000. Weka kiwanda cha kupaki mchele, weka truck ya kupeleka mchele Arusha, weka kwenye treni, peleka Tanga bandarini, peleka Marekani. Mchele ambao umepaka unatoka shambani umetumia shilingi 1,000 kilo, Unaenda Marekani unauzwa shilingi 25,000 kilo. Usije kuwepo na mama ntilie wala bodaboda ya Manyara. Vijana wote wangeajiriwa mashambani, wangelipwa mishahara, wangepewa bima ya afya, wangepewa mikopo na familia zao zingekula bata. Utalii nchi hii, tungekuwa na serikali makini inawekeza katika utalii. Ndugu yangu, tuna mbuga za wanyama nyingi. Tuna Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, Tarangire, Ruaha, Katavi, Mpanga Kipengere, nyingi zaidi ya 15, Saadani. Tuna bichi Tanga, Zanzibar, Lindi, Mtwara, Pangani, Bagamoyo. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika na mlima mrembo kuliko yote duniani. Kwa mwaka tunapokea watalii 600,000, 500,000. Dubai hawana mbuga ya wanyama hata moja, hawana mlima Kilimanjaro. Wamekuja huku wakanunua twiga na tembo, wanapokea watalii milioni 25 kwa mwaka. Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka nchi hii, mtalii mmoja kwa wastani anahudumiwa na watu watatu. Maana yake itabidi uwe na watu milioni 30 umewaajiri. Ukiajiri watu milioni 30 kwenye sekta ya utalii, Tanzania haitakuwa na watu wa kutosha kwa ajili ya ajira. Itabidi Tanzania ikachukue watu Kenya ama Uganda. Maana yake vijana wote wanaendesha pikipiki wangeendesha magari ya utalii, wangesoma hotel management, wangeajiriwa, wangelipwa mshahara, wasingekufa barabarani kwa ajali, wasingekufa barabarani kwa vifua, kwa sababu kuna mpango mzuri wa uchumi. Tumeenda Karatu, tumewaambia jengeni uwanja wa kimataifa Karatu hapa wa ndege. Mtalii akitoka Marekani anashuka Karatu, toa hoteli zote porini. Kama unaondoa Masai porini kwa sababu wanaharibu mazingira, toa hoteli zote porini. Leta Karatu uwe mji wa kitalii, uwe mji wa kitalii na uji wa mataasisi. Weka uwanja wa ndege, mwambie mtalii ukishashuka kwenye ndege kesho yake mpaka unafika geti la kwenda kuangalia wanyama ni dakika 15. Ungevuta watalii zaidi ya milioni 1 kwa concept hiyo. Hawa hawana akili bwana, wapumbavu. Mimi nakwambia huyu Mwigulu ovyo duhansi. Tuna waziri wa mambo ya fedha, yaani mbumbumbu kabisa, anafikiri waziri wa fedha ni vyeti. Aende pale Kariakoo akutana na Kibosho, Warombo na Wachame na Wapemba, awaongea hata Kiingereza kilichonyoka, mpe kalkuleta, anafika China na kuletea kontena Bongo. Mpe waziri huyo, acha ubora wewe. Ana Marangu kama na Marangu yuko pale, Marangu mbona amesaulika pale. Hali inazidi kuwa mbaya. Mama zangu, watoto zenu wako chuoni kwa Dar es Salaam, mwanangu yuko chuo kikuu. Mkijua mambo wanayofanya usiku ili waweze kuishi, mtalia sana. Ukiona wako barabarani, wako kwenye kitu kinaitwa 360. Kuna magroup kwenye simu. Group yako mama, mimi nilikuwa mbunge najua. Wanatuma mpaka picha mguu mpaka nywele. Unafika dada kupokea airport. Huyo 150,000. Mimi mwanangu yuko chuo kikuu Mwaya. Yuko chuo kikuu wapi? Yuko na Lema. Oh, chuo kikuu. Oh, mandede. Chuo kikuu. Chuo kikuu. Kwa sababu ya umaskini na bado mnakumbatia siasa za CCM. Eti eneo kama hili ambalo ukipita juu unaona nyumba za majani, mahali ambapo kuna ardhi na rutuba, bado mnakumbatia CCM. Alafu bahati mbaya mnatuletea wacheza sarakasi bungeni. Amani, unamkumbuka Paul Mabula? Yaani mnahitaji mcheza sarakasi bungeni? Ndugu zangu, mbunge anatakiwa akisimama bungeni, akianza kuongea uchumi, akianza kuongea habari ya haki ya watu, unasema kuna mwanaume amesimama bungeni. Tulikuwa ni sisi. Spika alikuwa akisema sasa, jamani, Mheshimiwa Lema atafuata. Unaona bunge linapata kihoro kwa sababu kuna mwanaume anasimama kupiga nondo. Sasa atafuata.
Sasa atafuata Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani.
Unaona spika mwenyewe anatafuta katiba, anatafuta kanuni. Unaona waziri mkuu, yaani sijui Pinda alikuwa anakunywaga, alikuwa na kinywaji pale. Sababu alikuwa anakunywa maji afu anatoka jasho. Maji gani haya? Lazima alikuwa anachanganya akiona kwamba anaongea, sio?
Watu wanapiga, mlikuwa mnapata utetezi, na mkikosea bunge, mkakosea madiwani, mmekosea kila kitu. Halmashauri hizi ndio zinaamua maisha yenu. Mmesikia kero hapo za katibu wa kanda, analalamika katibu, mnalalamika kero ndogo ndogo ambazo mngekuwa na viongozi makini na muhimu zisingekuwepo. Sasa watu wa Idoma, tueleweni, sijaja hapa kuomba kazi, sitakuja kuwa mbunge wa hapa, sitakuja kuwa diwani wa hapa. Hii kazi ni uinjilisti ya kuamsha wewe uelewe tunachokisema. Nchi hii inaweza ikawa nchi ya baraka sana. Mimi nilikaa Canada wakati nimekimbia. Wazungu hawajali tu binadamu. Nakwambia paka ama mbwa anavyopewa kipaumbele kule na thamani ni kuliko serikali inavyowathamini nyinyi. Mnalalamika dispensary, mnalalamika kituo cha afya hakina dawa. Hawa watu wananunua gari moja, gari moja inawaendesha wakuu wa wilaya, marasi, kila mwaka wanatumia zaidi ya trilioni 1. Nchi hii wagonjwa wa figo, kusafisha figo katika mahospitali huko mjini ni 300,000, kufanya dialysis mpaka 250,000. Gari moja shangingi ya waziri ni mashine 25 za kusafisha figo. Gari moja. Yaani maana yake magari wanaotembelea viongozi wa serikali ni sawasawa na kila dispensary ingekuwa na mashine ya kusafisha figo. Watu wangesafishwa figo labda kwa shilingi 10,000. Leo ukiwa na mgonjwa wa figo nyumbani kwako lazima ufilisike. Lazima ufilisike. Kwa sababu 150,000, 300,000 kusafisha figo. Akiandikiwa mara tatu kwa wiki unaongelea baada ya milioni. Wazazi wanauza mashamba, wanauza nyumba, wanabaki kwa maskini. Afya ime
Nyama Tanzania ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara.
Sisi tunafundishwa hiyo? Eh?
Baba na mama anakula wali. Juma anafagia uwanja. Rosa anasema wewe Juma, fagia polepole, uoni mama na baba wanakula.
Alafu ndo maswali yanakuja.
Baba na mama walikuwa wanafanyaje? A, wanakula. A, wanaoga. B, wanacha.
Alafu people, baba na mama walikuwa wanakula, unaitwa unaambiwa mtoto wako amefaulu, ana akili kuliko watoto wote. Eti kuandika baba na mama walikuwa wanakula wamepatia. Watoto wa kizungu wanafundishwa namna ya kutafuta fedha. Watoto wa kizungu wanafundishwa namna ya kubuni. Watoto wa kizungu wanafundishwa namna ya kugundua. Wanafundishwa namna ya kukabiliana na maisha mitaani. Ndio maana kutoka hapa mpaka Arusha, tukiamua kuondoka sasa hivi tutafika kabla ya giza, kwa sababu kuna mtu alibuni ile ndege kwa sababu ya elimu bora ya ubunifu. Hapa watoto wanafundishwa namna ya kukariri. Mtoto wangu amepata yeye, hapata yeye wewe amekariri. Binadamu wa kwanza alikuwaga nyani. Wewe ushabadilikaga wewe? Wewe ushabadilika dalili za kuwa kama nyani wewe? Kama hakuna elimu tena maana. Sweden na Denmark, ni Denmark. Mtoto akifikisha miaka 13 mpaka 15 anafundishwa maadili na masuala ya fedha. Anakwenda form 4, form 6, anaingia mitaani, anakutana na maisha, anatakiwa alipe kodi, anatakiwa alipe bili ya umeme, anunue simu, anarudi kwenye madaftari kutafuta reference, kutafuta njia ambayo mwalimu alimfundisha ili atoboe. Anakutana na maswali, baba na mama wanakula. Mtoto unasikia nimeamua kujinyonga, kifo changu kisihusishwe mtu yoyote. Maisha yamekuwa magumu, shule haimsaidii mtu kuwa mbunifu. Watu wengi wana wasiwasi, wanasema Mheshimiwa Kamanda Lema, tunakuelewa, Lakini tukipiga kura tunaibiwa, si ndio? Wengi ndio mnasema, si ndio mama? Mnasema tunakuelewa, lakini tukipiga kura tunakuibiwa. Fanyeni hivi. Fanya. Mimi kule wamemleta mtu anaitwa Makonda. Makonda, si mmesikia? Amemeza sio amekuwa mkuu wa mkoa. Sikiliza nikueleze kitu kimoja. Yule easy man, mwepesi, mchumba kabisa, easy. Yule ongeza na Majaliwa, ongeza na Mwigulu. Mimi wewe nawatandika asubuhi wale. Asubuhi, asubuhi. Na nimeamua hivi. Nikishinda mimi akatangazwa huyu aliyetangazwa na mimi, wote tunaimbiwa parapanda. Na huyu aliyetangaza naye anaimbiwa parapanda. Huo ndio msimamo wangu. Hasitaibiwa kura tena. Sasa wenyewe mnasema hivi, kwenye uchaguzi wa kijiji ukipiga kura unarudi unakaa. Unaambia mtendaji, tukishinda sisi ukatangaza tofauti, hutaweza kusoma magazeti kesho yamesemaje, kwa sababu tutadili na wewe. Sawa jamani, ndugu zangu, muda umekwisha. Na mwenyekiti tumpe kama lisali moja, ana mambo mengi ya msingi ya kuongea na ninyi. Naomba sana sasa nimlete mwenyekiti Mbowe, lakini baada ya ziara hii tutapita karibu jimbo lote katika maeneo muhimu. Na mwenyekiti, nikushukuru sana kwa hii operation. Umefanya kazi ya kanda kaskazini imekuwa nyepesi sana. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nimkaribishe naibu katibu mkuu Zanzibar ili aweze kumleta mwenyekiti wetu wa taifa, ili muweze, msiondoke, ili aweze muweze kwenda kumsikiza. Mheshimiwa naibu, karibu sana.
Haydom mambo, Haydom mambo, mambo, washikaji mpo? Mpo imara kweli kweli? Sawa sawa. Muda sio rafiki sana, unaelekea ukingoni na tunahitaji takriban saa nzima ya mwenyekiti kuzungumza nanyi watu wa Haydom. Nizungumze mambo mawili kwa ufupi sana kwa kuwakumbusha. La kwanza, tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu. Tunawaomba sana watu wa Haydom, mzimu wa 2019 tuachane nao, turudishe akili zetu na maandalizi yetu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tuwe tayari kukabiliana nao katika namna ambavyo watatuletea. Tusikubali kukaa mbali na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wa Haydom, mambo mawili kwenye jambo hilo. La kwanza, wale wote ambao wanaamini wamejipima wanatosha kuwa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wajumbe katika halmashauri za serikali za vijiji na vitongoji kupitia Chadema, wajitokeze, waorodheshe majina yao, tuwajue mapema, tuwapime mapema, tuwaandae mapema na tuwapeleke kwa wananchi mapema, ili waanze kuwajua na wananchi nao waanze kuwapima mapema kabla uchaguzi Novemba. Kwa hiyo yoyote, tusikubali serikali za mitaa zikaenda kuundwa tena na Chama cha Mapinduzi peke yao. Athari zake hatuhitaji kuambiwa, tumeziona. Hawasomi taarifa za mapato na matumizi, hawasimamii haki za wananchi, wamekuwa na viburi. Hii tusiruhusu, na ndio maana tunawaomba tukae mguu sawa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo la pili linaloendana na la uchaguzi wa serikali za mitaa, watakuja hapa kwa ajili ya kuandikisha wananchi kwenye daftari la wapiga kura la serikali za mitaa. Tunawaomba watu wa Haydom, uchaguzi unaanzia hapo. Usipoandikishwa hutopiga kura na hatutokuwa na uwezo wa kukutetea wala wa kukusaidia siku ya kupiga kura. Kwa hiyo tumekuja mapema kuwakumbusha, na ni imani yetu na nyinyi wakati utakapofika mtakumbushana. Jitokezeni kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura wa serikali za mitaa.
Ili tuweze kujua maandalizi yanakwendaje, kura zetu zimekaaje. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo la pili na la mwisho, tupo kwenye mchakato wa kusajili wanachama wetu kutoka kwenye madaftari kuwapeleka kwenye mifumo ya kidijitali, tunaita Chadema Digital. Tumekuwa chama cha kwanza Afrika kuanzisha mifumo ya kisasa ya kutunza taarifa za wanachama, za kuwapatia wanachama wetu kadi za kidijitali na mambo mengine kama hayo. Zoezi hilo liko Haydom. Tunao watu wetu, wataalamu wetu wa mifumo hiyo wanasaidiana na viongozi wetu wa Haydom hapa, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kusajili na kuandikisha wanachama wetu kwenye mifumo ya kidijitali. Ninawaomba sana watu wa Haydom, uchaguzi ni siasa na ni siasa inayohusisha namba. Safari hii tunataka tujue wanachama wetu ni wangapi, tuanze kuziandaa kura zetu. Kama hazitoshi, tuwe na mikakati ya mapema ya kuhakikisha hapa imepungua moja, hapa zimepungua mbili, hapa zimetosha. Tujiandae na uchaguzi mkuu wa mwakani tukiwa na namba mkononi zinazotupa tafsiri ya nini tunakwenda kukivuna kwenye uchaguzi mwakani wa udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo ninawaomba tulipe uzito zoezi hilo. Jitokezeni, jiorodhesheni, jiandikisheni. Na la mwisho linaloendana na hilo, ndugu zangu wa Haydom, unaposajiliwa utapigwa na picha, utazalishiwa kadi yako ya wanachama ya kisasa, sio hizi za makaratasi tena, ni kadi za kisasa. Lakini tunakuomba mtu wa Haydom, na wewe uchangie kwa kulipa ada yako ya wanachama fedha taslimu shilingi 2500. Tunawaomba tuwe tayari kuchangia 2500. Tuwe tayari kuonesha mapenzi yetu, heshima yetu na unyenyekevu wetu kwenye mabadiliko haya tunayoyapigania usiku na mchana kwa kuchangia shilingi 2500. Ninatambua hali zetu za maisha, lakini kama kweli tunaguswa na maisha yetu na kama kweli tunaamini Chadema iendelee kuwa kinara wa kusema yale ambayo hayawezi kusemwa, ya kutetea yale ambayo hayatetewi, ya kuyapigania yale ambayo hayapiganiwi, usiione 2500 ukaitafakari mara mbili. Changia sadaka yako kwenye mageuzi kwa shilingi 2500. Ujumbe wangu ni huo kwa sababu ya muda. Niruhusuni nimkaribishe sasa mwenyekiti wetu ambaye ana mapenzi makubwa na nyinyi. Leo ametokea Karatu na amepiga mikutano yake ya kutosha kabisa. Ametokea Mbulu, amepiga mikutano yake ya kutosha kabisa. Amekwenda hapo Labai mnapofahamu, amekwenda Haidara mnapofahamu, amekwenda Dongobesh mnapofahamu, yuko hapa sasa hivi ananguruma na nyinyi. Mapenzi gani mnataka awafanyie nini? Usiku na mchana halali, jua mvua, hakai ndani. Anawapigania Watanzania kwa sababu anawapenda na amejitoa kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Hatuna kingine zaidi ya sisi kumuombea afya njema, nguvu imara, azidishe upendo na unyenyekevu kwa Watanzania, na siku za usoni basi tumpe baraka kubwa zaidi ya hii. Nyanyua mkono tumkaribishe mwenyekiti wetu. DJ tafadhali lete mwamba.
Niko njaa siwezi baraka uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama
Lete, twende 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 twende. Ehe, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Huko nyuma, huko washikaji. Huko huko nyuma. Nyanyua mkono nyuma, nawaona huko. Nawaona washikaji pale. Ehe, sawa. Ehe, twende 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 twende.
sitasimama maovu yakitawala, ufisadi
Nesa nesa kidogo. Ehe, nesa nesa kidogo. Ehe. Twende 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 twende. Changamka changamka. Wote wote wote, lete mawe, lete mawe. Twende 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 twende. Ehe. Hapa hapa hapa. Ehe. Ehe. Ehe, twende twende twende. Twende twende. Asante, twende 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 twende. Hapo. 1 2 3, twende sasa. Ehe. Nesa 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 nesa. Nesa nesa. Ehe. Twende twende. Twende. Twende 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 twende. Hapa nyuma. Ehe. Ehe. Twende. Nesa nesa kidogo. Lete mawe jukwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana DJ, asante sana. Mko vizuri, nawapenda sana watu wa Haydom. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao wana hamu sasa ya kukusikiliza. Karibu sana tafadhali.
Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Haydom, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa, kama ilivyo ada, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza mimi na viongozi wenzangu tuzungumze na ndugu zetu wa Haydom muda huu. Ni muda mrefu tangu tumeonana mara ya mwisho. Kama ambavyo mnajua, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na baadaye mwaka 2016, aliyekuwa rais wa nchi yetu alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Sasa jambo hili ni vema tukaliweka vizuri. Waheshimiwa wana wa Haydom, rais yeyote anapoapa kuingia madarakani anaapa kwa mswafu wa dini yake. Kwa Magufuli aliapa kwa kuitumia Biblia. Na katika kiapo cha rais, kwenye kiapo hicho rais anaapa kuilinda katiba ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi ndiyo sheria mama. Kwa hiyo kiongozi yeyote anayoingia kwenye utawala wa nchi, sio Tanzania pekee, bali mataifa yote duniani, anaapa kuilinda katiba, kwa sababu katiba kimsingi ndiyo mwongozo wa kuiendesha nchi. Huendeshi nchi kwa mambo ulioambiwa na mkeo usiku, unaendesha nchi kwa misingi ya katiba na sheria zinazotungwa na katiba hiyo. Sasa ndugu yetu yule kiburi tu, kama ilivyokuwa kwa viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi, kiburi, akapiga marufuku mikutano ya hadhara. Sasa wewe unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini mikutano ya hadhara kama hii ni fursa ya wananchi kusikiliza sera, mipango, maono tofauti ya watu ambao wanapewa ama wanajichukulia dhamana ya kuongoza nchi yetu. Ndugu zangu wa Haydom, maisha yetu yamezungukwa na siasa. Wanasiasa ndio wanaamua tule mlo gani. Inawezekana wewe nyumbani kwako ukala wali kwa sababu una uwezo, mwenzako akala ugali wa dagaa kwa uwezo wake. Lakini ukweli, kipato cha kila mmoja wetu ndicho kinamfanya ale chakula cha aina gani. Uongo kweli? Na anawaamua kipato cha wananchi ni viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo hatupaswi kuipuuza siasa. Tunatakiwa tuione siasa kama maisha yetu. Uwe askari, uwe mwalimu, uwe mkulima, watu wanaoamua maisha yetu ni wanasiasa. Sasa mtu anayeamua maisha yako alafu anakunyima usijadili maisha yako, tafakari. Leo Asubuhi nafanya mikutano, nina hakika watu niliokutana nao kuanzia asubuhi ni maelfu na maelfu ya wananchi. Hawa wote kwa miaka karibu 6 walishindwa kukutana kuzungumza mambo ya maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi Haydom, ona umma wote huu mmekuja kwa mapenzi yenu. Uhuru huu ulinyang'anywa kwa kikatili na mtu anayetumia madaraka yake vibaya, akatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhalalisha uharamia wake na ubatili wa chama chake. Magufuli hakufanya kazi ile peke yake. Lile katazo la Magufuli lilinia kuibeba CCM na watawala wa Chama cha Mapinduzi. Wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, hata watendaji wa vijiji na watendaji wa kata waliingia kwenye mkumbo huo wa kuzuia watu wasijadili maisha yao. Sasa ndugu zangu wananchi wa Haydom, tunamshukuru Mungu tumepita kipindi kile, tunakwenda kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo tumerejea baada ya kwamba lile katazo haramu limeondolewa kufuatia mazungumzo na mashauriano ya muda mrefu kati ya sisi wapinzani, wanaharakati, viongozi wa dini na viongozi wa serikali na chama kinachotawala. Sasa ni wakati tena wa kuamka na kuulizana kesho yetu. Kwa hiyo tulipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Tulipitia maumivu makubwa, hata ninyi mlipoteza uhuru wenu kwa miaka karibu 6. Taifa hili likaendeshwa kwa hofu, kila mmoja akigeuka kushoto, kabla hajazungumza anageuka kulia kuangalia ni nani anamwangalia. Uongo kweli? Wako waliokufa, wako waliopotezwa, wako waliokotwa na viroba vya sandarusi kule bahari ya Hindi. Wote hao waliuawa na vyombo. Lakini tumetaka uchunguzi ufanyike, uchunguzi wa kimahakama. Watawala hawataki kwa sababu wenye hatia wana hofu. Kwa hiyo lazima maisha yaendelee. Sasa tunapokwenda kujipanga upya, tukitambua kwamba mwaka 2019 vijiji vyetu vyote nchi nzima wagombea wa upinzani walienguliwa kihuni tu, kihuni. Ilipofika mwaka 2020 ikawa mchezo wa kuiba uchaguzi ukaendelea. Matokeo yake leo sehemu kubwa ya bunge letu halikuchaguliwa na wananchi. Wako wabunge wachache kweli wangeshinda kwa kura, lakini walio wengi waliingia kwa nguvu za giza. Kwa hiyo nchi nzima inaongozwa na viongozi ambao waliiba kura. Taifa lolote ambalo linaruhusu wizi wa kura haliwezi kuwapata viongozi waadilifu, kwa sababu tayari wana hulka ya udokozi. Niwaulize ndugu zangu Haydom, akitokea mwizi wa kuku na akatokea mwizi wa kura, sifa gani inafanana kati ya hao wawili? Wote ni nini? Kwa hiyo tumepeleka wezi bungeni, tumepeleka wezi kwenye halmashauri zetu. Matokeo yake kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali akitoa taarifa zake, ripoti ya kila mwaka ni wizi, wizi, wizi. Wizi Ikulu, wizi ofisi ya makamu wa rais, wizi kwa waziri mkuu, wizi kwenye wizara zote, mashirika yote, halmashauri zote. Yaani taifa hili linatafunwa na wizi na ufisadi. Wanaogharamia ufisadi huo ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo leo tuna serikali ambayo inajiendesha kwa mikopo kwa sababu ya udokozi na matumizi mabaya ya bajeti ya serikali. Watanzania ndio wanaoumia.
Sasa leo wafanyabiashara wanagoma. Si mmesikia jamani? Wafanyabiashara wanagoma kwa sababu ya kodi ambazo hazilipiki na uonevu wanaofanyiwa na watu wa TRA. Wafanyabiashara walianzia kugoma Dar es Salaam, wakasema ni bora tusiuze, kwa sababu kwa kuuza kwa utaratibu huu wa TRA tunaua mitaji yetu. Mtu ana mtaji wa milioni 5, TRA wakikukamata wanakupiga faini ya milioni 15. Maana yake ni kwamba ule mtaji wako wa milioni 5 unakwenda, wanauza na gari yako ya milioni 10 inakwenda, unazidi kuwa masikini. Sasa hiyo biashara utafanya ni bora uache. Wakaamua wafanya biashara ni bora tusifanye biashara. Wanamtaka waziri wa fedha aje azungumze nao. Wale wafanya biashara kwa ajili ya ile tabia ya woga wanasema, oh mama, tunaomba utuhurumie mama. Mama wahurumie kitu gani? Akifanya waziri wa fedha, kafanya rais. Lazima muelewe maana ya utawala. Rais wa nchi ndio anayeteua waziri wa fedha, ndio anaweza kufukuza waziri wa fedha, anaweza kufukuza waziri yoyote, ndio anawateua makamishna wote wa mamlaka ya mapato TRA. Wanafanya ushenzi huo, alafu watu wanafikiri eti mama hajui. Sehemu ya ubatili na ukatili wanaofanyia serikali. Angekuwa ni makini kwenye kusimamia serikali yake, hawa wahuni katika serikali yake wasingewaumiza wafanya biashara. Na ninyi mnachopaswa kujua ndugu zangu, mnapata michele huku, mnapata unga, mnapata sabuni, mnapata nguo, mnapata mahitaji mbalimbali huku Haydom. Yanaanzia safari yake Kariakoo, wanaogoma. Sasa leo wamegoma wa Mwanza. Jana juzi anakwenda mkoa wa Dar es Salaam, anawaambia Kariakoo fanya biashara, na wapa masaa 24, msipofungua maduka mtanitambua mimi ni nani. Kwa mkoa unapata wapi jeuri na kiburi hicho? Wafanyabiashara wamekomaa. Wa Mwanza wameunga mkono, wa Mbeya wameunga mkono, wa Iringa wamefunga maduka, wa Arusha wamefunga maduka, wa Njombe wamefunga maduka, Makambako mpakani na Zambia wamefunga maduka, Dodoma wanaendelea kufunga maduka. Mimi Mbowe na chama chetu tunawaunga mkono wafanyabiashara. Hii serikali haisikii bila kuchukua hatua mkononi. Na mtambue kitu kimoja, ndugu zangu wa Haydom, hawa wafanyabiashara wanavyolalamika, wanasema jamani, mmeweka kodi zimezidi. Sisi mkitupa kodi tunalazimika kuongeza bei ya bidhaa zetu tunazowauzia wananchi walaji. Hawa wananchi walaji nguvu ya kununua tena hawana. Tunakuwa na akiba na stoku ya bidhaa haziuziki, watu hawana fedha. Punguzeni makali haya. Hii jamaa haisikii. Ni hivi, wa viongozi wa serikali, wacha rais. Unajua rais yuko mbali, anasema okay, huyu ni mkuu wa nchi. Hawa mawaziri, wakuu wa mikoa, makamishna wa TRA, hawa watu hawajui gharama za maisha. Wanapata mshahara, posho za kutosha, wanatibiwa bure wao na wake zao na watoto wao. Wakila mvinyo vibaya wanaumwa uwengu huko, wanaenda India kwa kodi zako. Hawa wanapewa nyumba za bure za serikali, wanalipiwa umeme, wanalipiwa mpishi, wanapewa vinywaji vya wageni nyumbani bure. Gari yao hawajui kununua mafuta ya gari, hawajui kupanda basi, hawajui kulipia simu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hawa watu wanapofanya, wakisikia watu wanalalamika gharama ya maisha, hawa hawaelewi. Sasa wafanyabiashara Tanzania wanaamka, na tunawaombea Mungu waendelee kukomaa hivyo hivyo, ili serikali hii ianze kuwa sikivu. Angalieni yanayoendelea Kenya. Tanzania hayako mbali. Kwa kiburi cha serikali yetu, kwa kiburi cha serikali ya Chama cha Mapinduzi, cha kufikiria kwamba askari hawa wanatosha kuwazuia wananchi hawa. Haki ya Mungu nawaambia, siku sio nyingi. Yanayotokea Kenya leo, watoto Kenya wametoka, ilianza kama utani, watoto wa shule. Serikali ilipitisha bajeti. Mnajua bajeti za Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, zinapitishwa siku moja. Bajeti ya Kenya, kwenye bajeti ya Kenya mwaka huu walitaka kuanzisha tozo ya simu kama ambayo Watanzania tayari mnayo kwa miaka miwili sasa. Ninyi mlianzishiwa tozo, mkanung'unika sana, mkatandikwa tozo, mkakaa kimya. Tozo ikawa ni utaratibu wa maisha. Kenya wametaka kuanzisha tozo kama Tanzania. Wakenya wanajitambua, wakakataa biashara hiyo. Kenya wameanzisha kodi ya mkate 16%. Wakenya wamekataa. Sio Chadema wala sio chama cha siasa, vijana tu wakasema hapana, ili halifai. Kenya walitaka kuanzisha kodi ya magari kwamba kila mwenye gari kwa mwaka alipe 2.5% ya gharama ya gari yake. Wakenya wameingia barabarani. Jana wameingia bungeni. Wabunge wamekimbia. Hawakujua wabunge, hatukujua wenye vitambi wana uwezo wa kukimbia kiasi cha Kenya. Watoto wameingia mpaka bungeni, wamekaa kiti cha spika. Hatuungi mkono maasi. Lakini kuna wakati viongozi wetu wanatufikisha kufanya mambo mengine ambayo ni nje kabisa ya ubinadamu. Ndio kinachofanyika Kenya. Jana amekufa watu kadhaa. Usiku rais akahutubia taifa jana Kenya. Akatoa amri ya kutokutembea baada ya saa 12. Jeshi sasa, polisi walizidiwa. Wale polisi walichimba vibaya. Limeingia jeshi mtaani. Hasara itakayopatikana kwa uchumi wa Kenya hawatairikava hata kwa miaka 5. Shauri ya kiburi cha viongozi. Watanzania ni wapole, lakini sio wajinga. Watanzania wanaangalia, wanaolewa sana. Serikali ya CCM imekuwa na sauti ya kuwaumiza Watanzania kwa miaka mingi. Tunakuwa wapole, sio tunakuwa wajinga. Ukiangalia maisha ya Watanzania na maisha ya Wakenya, ya Wakenya yana nafuu mara 10 ya Tanzania. Wakenya wanalalamika na wenyewe, mngekuja Tanzania ndio mngeelewa maana ya joto la jiwe. Juzi nilikuwa Namanga. Huu mfano napenda, nimeutumia sana kwenye ziara hii baada ya kupita Namanga. Maanake pale ni mpaka na nani? Mpaka na Kenya. Pale Namanga nimekwenda Namanga Jumatatu. Nimeruka kutoka Waso Ngorongoro nikaenda Namanga. Unaongea Namanga mpakani, hapa ni Tanzania, hapo ulipo ni Kenya. Tukakaa kikao tukazungumza. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi hapa mko pua na mdomo na Kenya. Vipi maisha yenu ukilinganisha na upande wa Kenya? Wakaambia mwenyekiti, Kenya wako vizuri sana. Nikawaambia nini maana ya kuwa vizuri? Wakanipa mifano. Wakaniambia wenzetu wa Kenya, kwao bidhaa za chakula, za ujenzi, za chochote ni wastani wa 40% rahisi kuliko Tanzania. Mfuko wa simenti Kenya unauzwa hapo Kenya unauzwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Ukija hapa Tanzania unauzwa shilingi 22,000. Sukari 1,800 ya Tanzania. Ukija upande wa Tanzania sukari 4,000 kwenda 5,000. Sijui mnanielewa? Wananiambia mwenyekiti, huko Kenya watu wana maji, kila nyumba ina maji ya bomba na maji safi na salama.
Tanzania pale Namanga hawana maji, wana maji ya mgao, nao mgao unakwenda kwa viongozi tu. Kenya wana umeme full time, Tanzania gizani, mpakani. Wanasema inabidi tukanunue bidhaa Kenya, hatuwezi kupita boda pale kuingiza Tanzania, inabidi tukazunguke mbali njia za panya huko tuingize Tanzania, ukikamatwa Lupango. Wakasema mwenyekiti, elimu huku kwetu elimu iko hoi, elimu iko Kenya. Watoto wa Kenya wanasoma vizuri, wana madarasa, wana walimu jirani hao hapa na hapo. Nikawaambia wananchi wa Namanga, ninyi ndio kielelezo cha serikali bora inayojitambua na serikali isiyojitambua. Nikawauliza, watoto wenu wanasoma wapi? Wakasema kila mwenye uwezo pale Namanga watoto wake wanakwenda kusoma Kenya, wale wasio na uwezo ndio wanakwenda kwenye shule za serikali. Sasa nikawauliza, je, watoto wangapi wanatoka Kenya kuja kusoma Tanzania? Wakaniambia, mwenyekiti, haijawahi kutokea tangu tumezaliwa mtoto akatoka Kenya akaja akasoma Tanzania. Hata ingekuwa elimu huku tunatoa bure, hawaji. Tunalazimika tuwapeleke Kenya wakasome. Ndio nchi tuliyokuwa nayo. Hawa watu leo wanaandamana, wanataka kumng'oa Rais Ruto kwa sababu amepandisha gharama za maisha kwa Wakenya, wakati wa Tanzania tayari wameshazoea. Yaani ninyi mna matatizo mpaka mmezoea, mmekufa ganzi kwisha kabisa, kushna hii. Sasa ndugu zangu, yako mambo mengi sana ya kujadili, lakini kikubwa siku ya leo tumekuja kuambia ndugu zetu wa Haydom, kile chama kilichoteswa sana wakati wa Magufuli kipo na kipo imara kuliko jana. Chama chenu sasa ni kikubwa, na CCM wanajua hawana uwezo wa kuizuia Chadema bila kutumia figisu. Tumejadiliana nao kuhusu tume huru, wanaogopa kwamba uchaguzi ulio huru na haki, misa ya kwanza tunamalizana nao. Wanategemea polisi hawa, na ninyi polisi mnisikilize. Ninyi ndio mmekuwa wasaidizi wakubwa wa CCM kuiba uchaguzi katika nchi hii. Uongo kweli jamani? Polisi tunawapenda, ninyi ni wadogo zetu, ni kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu. Tambueni kwamba mnapowasaidia CCM kunajisi uchaguzi, mnawatesa hawa watoto, hawa wanaume na wanawake, mnawatesa watoto wenu. Mnawasaidia watu ambao wameshashindwa kuongoza nchi hii. Roho ya Mungu na roho ya Bwana imeshawatoka. Askari wetu, tunaomba msimame kwenye haki kama kiapo chenu kilivyokuwa. Kiapo chenu kinasema ninyi mtawalinda raia na mali zao. Mali za raia hawa ni pamoja na kura zao. Msirudie hiyo dhambi, ili pengine mkauone ufalme wa mbinguni. Na mtambue askari wetu, hao mnawalinda ni watesi wenu. Hao mnaowalinda wameshindwa kuendesha uchumi wa nchi hii. Wananchi wamekuwa masikini, wafanyakazi wanalalamika, wakulima wanalalamika, wanafunzi wanalalamika, askari wetu hawasemi lakini wanalalamika, watumishi wa serikali wanalalamika, wavuvi wanalalamika, watoto wanateseka. Tambueni askari wetu. Serikali ijayo ya Chadema haitakwenda kutafuta askari Kongo ama Mozambiki. Ninyi mtaendelea kuwa askari tena wenye kuheshimiwa na wenye mafao yanayoeleweka. Leo askari wote mnalia na kikokotoo. Kazi ya kuibadilisha nchi yetu tunahitajiana. Ndugu askari wetu, walimu, wanajeshi, hata usalama wa taifa, wana CCM mnaojitambua. Manake wako wana CCM huku wanakuwa ni CCM tu misukule, hawajui namna viongozi wao wanatesa nchi hii. Wote tunaojitambua tumuombe Mungu wetu ili mwaka ujao tukazike msiba unaokabili taifa letu. Tuna msiba mkubwa wa umaskini. Namanga, nimesema na juzi nimesema, Pale Namanga machungwa yanaondolewa Tanzania, yanaingizwa Kenya. Yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vinakamua machungwa yale, watoto wa Kenya wanapata ajira. Yanapakiwa kwenye lori lingine, yanarudishwa Namanga, juisi inaingizwa Tanzania. Serikali yetu inaangalia hivi tu kwamba Wakenya wananunua machungwa 1000 wanakuja kuuza juisi yake 5,000. Uchumi wa Kenya unakuwa. Namanga magari yote yanayokwenda Kenya yanapeleka bidhaa za mashambani: mchele, vitunguu, machungwa, ndizi, maharage, mahindi, viazi, nyanya. Malori yanayotoka Kenya yanaleta Colgate, sabuni, sijui juisi. Unaelewa eh? Wenzetu wana viwanda, sisi hatuna viwanda. Ni ujinga. Shauri tuna serikali ambayo haijui namna ya kusaidia nchi yake ipate viwanda. Tuliambiwa nchi yetu ni ya viwanda. Viwanda viko wapi leo? Tunafanya Mang'ola hapo Karatu hapo. Nilikuwa pale Jumamosi. Mang'ola kunalimwa vitunguu vizuri kuliko mahali kokote Afrika Mashariki. Nimekwenda Mang'ola, mashamba yote vitunguu bado viko ardhini, Wakenya wameshanunua vitunguu, vinapelekwa Nairobi. Kule Nairobi wana pack house za vitunguu, nyumba za kupaki vitunguu, vinakaushwa kwa umeme, vinawekwa kwenye mifuko kilo 2, kilo 5, vinakwenda supermarket, vingine vinapelekwa Dubai, Saudi Arabia, vinapelekwa Djibouti, Southern Sudan, Ethiopia, vimeandikwa produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Watanzania wanaangalia tu. Tuna mijitu serikalini inachojua ni kutoza ushuru wa shilingi 5,000 kwa gunia. Ndugu zangu, mahindi. Leo nimekwenda Labai, nikiwa Labai akatokea kijana mmoja ananiambia Mbowe. Ilikuwa Labai eh? Labai. Ananiambia Mwenyekiti Mbowe, hapa tunalima sana na tunaumia. Tukishavuna tunauza kilo moja mahindi shilingi 400. Gunia inakuwa shilingi 40,000. Tukiweza sana tutavuna gunia tatu, 120,000. Hicho ni kipato cha mwaka. Tunaishije? Wenzake wakacheka, nikamsikitikia, nikaona kijana anasema ukweli. Sasa ukienda Namanga ndio utajua jibu ni nini. Mahindi yanaenda Kenya, wananunua kwa hizo bei za 400, 500, sijui ngapi, tuona msimu. Yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vinatengeneza unga, vinasaga, vinakoboa, wanatengeneza unga, alafu wanaupa majina matamu matamu, lishe bora. Hii ni mahindi kiini, yani mahindi kiini. Yanapewa majina matamu matamu, yanapigwa kwenye mfuko. Mahindi uliouza shilingi 1000 yanarudishwa Namanga kama unga, unauzwa 5,000. Sijui mnanielewa jamani? Hiyo ndio hali ya uchumi wa nchi yetu. Ndio sababu wakulima wote nchi wanakuwa masikini. Angalia bajeti ya mwaka huu ya serikali kuhusu kilimo. Kilimo kinaajiri zaidi ya 60% ya Watanzania, tena walio maskini. Kwenye bajeti ya mwaka huu, bajeti ya mwaka huu yote ya serikali ni trilioni 49. Sasa bahati mbaya nikisema trilioni, sijui wengine mnaelewa ni Kichina hicho. Yaani trilioni 49 ni bilioni 49,000. Katika hizo trilioni 49 ndio bajeti kuu ya serikali. Nusu yake, 51%, serikali imetenga bilioni 20 na kitu kulipa madeni ya nchi za nje. Ukishatoa 51% kulipa madeni ya nje, nusu ya bajeti ya serikali, nusu ya mapato yote ya kodi mnazolipa zote, nusu inaenda kulipa madeni. Iliyobaki 38% ni mishahara ya serikali. Kwenye bajeti ya serikali kuna mishahara na kuna matumizi mengineyo.
Matumizi mengineyo ni umeme, magari ya maofisa, mafuta, simu zao, nyumba zao, chai, vitumbua, dagaa. Ndio inaitwa other charges, yani matumizi mengineyo. Ukivichanganya na mishahara asilimia 38, 38 na 51 inakuwa 89. Tunabakia na asilimia 11 tu. Ndio isaidie kuleta maendeleo ya nchi. Matokeo yake tunaendelea kukopa ili tuendeleze kuiendeleza serikali. Hayo madeni mnalipa nyie. Ndio sababu mnaongezewa kodi kila siku ili mkalipe madeni ya serikali. Tunawaambia ndugu zetu wa Haydom, mimi namalizia kwamba hatuwezi kuendelea hivi. Kuna siku watoto hawa, siku tusiyojua, watafanya yanayofanyika Kenya, kwa sababu viongozi wetu wana kiburi. Nimemsikiliza Mwigulu anasema tunakopa kwa sababu sisi ni matajiri. Damn. Kila siku unakopa, yaani unakopa fedha kwa watu kuja kula nyumbani. Watu wanaokopa wanakopa kuzalisha. Uongo jamani? Hii mijamaa inakopa haijui kuendesha biashara kwa sababu wao wanalala nyumbani kwenye nyumba zenye viyoyozi. Watanzania tuna shida. Hawa wenzetu kazi hii imeshawashinda. Nimalizie. Chama hiki kilifanyiwa kila aina figisu kife. Tuliamua sisi ni bora tuteseke tuiokoe nchi yetu kwa kuilinda Chadema. Na waomba watu wa Haydom, na waomba watu wa Manyara, hiki chama sio mali ya Mbowe. Hiki chama kila mmoja wenu akione ni mali yake. Hiki ndicho chama pekee cha upinzani leo nchini ambacho kina uwezo wa kusimama na kuisema serikali kikawatetea wananchi. Jioneeni fahari kuwa na chama hiki. Kilindeni. Kina Mbowe tukiuawa, nyie endeleeni kukilinda chama. Kwa sababu bila Chadema tunarudishwa kwenye utumwa na ujinga wa CCM. Si mnajua hilo? Na chama hiki nawakumbusha kinasimamia mambo makubwa manne. Sio rangi ya bendera wala sio sura ya Mbowe. Mambo mangapi? Manne. La kwanza ni chama kinachopenda haki, kinapigania haki na kusimamia haki. Haki kwa watoto wetu, haki kwa mama zetu, haki kwa vijana, kwa wababa, kwa wazee, haki kwa askari zetu, haki kwa watumishi wa umma, haki kwa wanaabudu viongozi wa dini, haki kwa kila mtu. Hata maandiko matakatifu yanasema haki ulinyanyua taifa. Amen. Ni nani miongoni mwenu ambaye hapendi haki anyoshe kidole juu? Swali la pili, ninyi watu wa Haydom mnaamini ndani ya serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi kuna haki? Anayesema CCM kuna haki anyoshe kidole juu tumfanyie maombi. Hayupo. Msingi wa pili wa chama hiki, tunaamini katika uhuru wa watu. Watu wawe huru, wafanye biashara bila kuteswa. Wakulima wanateswa, kila mmoja nchi anateswa na zongo na matatizo ya maisha. Tunataka taifa la watu huru. Watanzania mmefungwa sana kama minyororo. Kila saa mnathibitiwa, kuanzia mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, wote ni kuwadhibiti. Mapolisi, mamgambo, yote ni kudhibiti wananchi. Uongo? Tunataka taifa la watu huru. Askari wetu wafanye kazi zao kwa weledi, wawe na furaha na wananchi muwe na furaha. Msingi wa tatu wa chama hiki, tunaamini katika demokrasia, kwamba viongozi wetu wote wapatikane kwa chaguzi zilizo huru na haki. Mkiamua kumchagua Chadema, mchague Chadema kwa mapenzi yenu. Mkimchagua CCM kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki, saizi yenu. Yawe ni maamuzi ya wananchi. Kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Mkichagua viongozi kwa mapenzi ya wananchi.
Walio wengi mnapata baraka za Mungu na uongozi huo unakuwa na kibali cha Mungu. Na kikishapatikana kibali cha Mungu, neema huambatana. Jambo la mwisho la nne, chama hiki kinaamini katika maendeleo ya watu. Kila mmoja awe anafaidi keki za taifa lake. Kama ilivyo leo, wanaofaidi keki ya nchi hii ni watawala wachache wenye madaraka na mamlaka. Tunataka katika Chadema tuje tuunde serikali yenye hofu ya Mungu. Nikiwaangalia na waona madiwani wazuri hapa, na waona wabunge miongoni mwenu, wamama na wanaume, na waona viongozi wa chama, na waona mwenyekiti wa Chadema ajaye atatoka Haydom, na waona. Lakini jishughulisheni na siasa, tambueni siasa ni maisha yenu. Hata askari wetu, narudia, hatutatafuta askari Kongo. Ninyi mtafanya kazi kwenye mazingira tofauti. Leo askari wetu maeneo mengine nimekwenda, askari wanajishonea uniform wenyewe. Unakuwaje na jeshi la askari wanajishonea uniform wenyewe? Wasingekuwa wanafanya hivyo, ungekuta askari wetu wengine wanatembea na suruali zina viraka matakoni. Hawa ndio hao wanaoibia kura. Na waomba askari wetu tuwaombee kazi yao wakaimalize salama, na ninyi mbaki salama. Jipangeni, kilindeni chama hiki. Kila mmoja wenu akiona hiki chama ni chake, si mnanielewa? Kila mmoja wenu wajiunge na chama hiki, akilinde, kimpatie viongozi bora wenye hofu ya Mungu, wakalibadilishe taifa letu. Kunja ngumi Haydom ni wake. Kunja ngumi, asiyekunja ngumi. Mimi sijasema mtu ni mchawi bwana. Watu wangu wa Haydom wako vizuri, hamna mchawi hapa. Ila asiyekunja ngumi sielewi. Haya, kunja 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 kunja. Nyuma kule makamanda kule dariri kule kwenye paa kule kunja kunja. Asante sana. Nyuma kule naomba tukunje tukunje, alafu tukasherekee kahawa baadaye. Haya. Hebu koroga kidogo. Koroga kwanza. Koroga, kaza mkono, kaza msuli, kaza msuli, kaza msuli, kaza msuli, kaza msuli. Peoples! Peoples! Asanteni watu wa Mungu, watu wema. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum.
Asante.